Ni mwema.
Jumapili ambayo imepita tuliunganika katika madhabahu yetu kuweza kuadhimisha sikukuu ya Epifania, matukio ya Bwana. Na Yesu Kristo aliweza kudhihirishwa kwa njia kubwa na Baba aliyemtuma duniani humo. Tulipoelezewa kuhusu hawa mamajusi walioweza kutoka mashariki wakiongozwa na nyota, kumaanisha kwamba safari yao ya kuelekea Bethlehemu haikuwa safari rahisi, kwa sababu ni safari walioweza kutembea usiku tu, wakati ambapo nyota huonekana. Hivyo fikiria kuhusu changamoto walizokumbana nazo katika safari yao ya usiku, pengine hata maisha yao kuwa hatarini, wakijaribu kufuata hii nyota iliyoashiria mkombozi wa ulimwengu amezaliwa, lakini kwao walifuata kwa sababu ilidhihirisha ni mfalme wa wafalme aliyezaliwa. Nia yao ilikuwa kuja kumshujudia na kuweza kumwabudu kama nia kuu, na jambo la pili, waweze kumtolea zawadi kutoka kwenye tunu zao, na zaidi zawadi zile ziliweza kuzungumzia mambo makubwa kumuhusu Yesu aliyekuwa amezaliwa. Dhahabu ikisimamia ufalme wake, ubani ukisimamia ofisi ya ukuhani wake, na manemane yakituelekeza kuona kifo ambacho Yesu atakipokea kwa minajili ya kuweza kumwokoa mwanadamu. Na hivyo tunaambiwa ama tuliweza kusikia hata vile ambavyo Herode aliweza kushangaa kidhani ni yeye mfalme peke yake, lakini nyota walipoipoteza na wakajipata katika ikulu ya mfalme, wakaomba kuelekezwa ili wapate kujua huyu mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa yumo wapi, ili wapate kumsujudia na kuweza kumwabudu. Na tuliambiwa Herode aliweza kufadhaika ama kuhangaika na Yerusalemu pamoja naye. Ndugu zangu, kwa kudokeza tu, Herode alikuwa ni mnyama wa mwanadamu. Herode hakumsaza yeyote aliyemdhania huenda akawa anapanga njama ili apate kugeuza ama kuweza kupindua serikali yake. Na kwa hivyo Herode alifanya makubwa. Aliua mama mkwe, akaua bibi yake, Akaua ndugu wawili aliyodhania kwamba wanataka kuchukua mamlaka na kumtoa katika uongozi. Aliua vijana wake watatu kwa kisingizio wanapanga njama kuweza kupindua serikali yake. Hata alipokuwa kitandani mwa kifo na akijua kwamba kifo hakitamwacha, alitoa amri watumishi wake waliokuwa wazuri na mawaziri wake, idadi ya watu 1,000 wakamatwe na kupelekwa kwenye uwanja na kuweza kuchinjwa kama wanyama, ili hata akifa kutakuwa na sababu ya maombolezo kuwemo katika ufalme wake. Alijua hakuna mtu angemwomboleza, angekufa peke yake, lakini maombolezo na kilio ingesikika kwa sababu ya unyama na ukatili aliyoweza kuonyesha watumishi hawa waliokuwa wazuri pamoja na mawaziri wake. Huyo ni Herode. Ndugu zangu, katika injili ya siku hii ya leo tunasikia Yohane alipomwona Yesu anakuja kwake na akapaza sauti na kusema kwamba tazameni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Kwa Myahudi ilikuwa ni rahisi sana kuweza kuelewa mwana kondoo huyu ambaye Yohane Mbatizaji alikuwa anamzungumzia, kwa sababu halikuwa jambo geni kwa Myahudi kusikia kuhusu mwana kondoo wa Mungu, na hasa mwana kondoo, kwa sababu kulikuwa na wana kondoo watano wa aina tano ambao walitolewa na Wayahudi. Na hawa kondoo aina tano waliotolewa na Wayahudi katika nyumba yake Mungu Mwenyezi, hata wakati ambapo Yohane Mbatizaji anaposema tazama mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za dunia, walielewa nini anachowaelezea, kwa sababu kulikuwa na mwana kondoo mmoja aliyefahamika kama the Lamb of Atonement. Tunapozungumzia kuhusu the Lamb of Atonement, huyu ni mwana kondoo ambaye alitolewa mara moja kila mwaka katika hekalu la Mungu, sio achinjwe kwa sababu ya dhambi zao. Tunapozungumzia the atonement, tunazungumzia kwa sababu ya kulipia dhambi za wana wa Israeli na hata yule kuhani ambaye alikuwa anatoa sadaka katika madhabahu yake Mungu. Tunaporudi katika kitabu cha Walawi mlango wa 16 kuanzia aya ya 20 hadi 22, hata unaweza endelea bado kusoma, utasikia kuhusu huyu beberu ambaye alitolewa baada ya kuhani mkuu kuweza kutoa sadaka katika nyumba ya Mungu, kwa sababu sio tu ya dhambi zake, bali kwa ajili ya dhambi za watu wengine. Baadaye huyu beberu ama mwanakondoo aliletwa na kuhani mkuu akaweza kumwekea mikono. Ni kama kusema is actually transferring the sins of the people to this Lamb, so that that lamb would also escorted to the forest to be eaten by the wild animals.